Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa njema ama taarifa ambazo ni nzuri kuhusiana na mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa, namzungumzia Tanasha Donna, jumbe ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Join na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo kliki alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufikiwa na information zote kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki na mtu mwingine yote wa karibu yako. Dundee TV ndo home of entertainment, taarifa zote za kiburudani weza kuzipata ukiwa hapa. Masaa kama kadhaa hivi kabla ya Diamond Platnumz, Esma Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao uliashiria ama ilikuwa ni kiashiria kuhusiana na Tanasha Donna kujifungua ama kuleta mtoto ama zawadi ya mtoto. Kama ambavyo tunafahamu alikuwa ni mjamzito. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Esma Platnumz aliandika ama ameandika hivi: hongereni kwa baby boy, ila hongera anasema kwamba na mimi najipongeza anti, sio kwa zoezi lile, mwanangu amenikomesha, sio kwa kunifanya niwe macho mpaka saa hivi. Ndivyo ambavyo aliandika Esma Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akaweka picha ambayo yuko Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kuashiria ama kuonyesha kwamba taarifa njema ni kwamba Tanasha Donna amejifungua mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo iliwekwa ama taarifa hiyo ilianza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa Esma Platnumz. Sasa baada ya Esma Platnumz kuthibitisha kuhusiana na hilo, Diamond Platnumz mwenyewe sasa amethibitisha kwamba taarifa ambazo zimetolewa na Esma Platnumz ni taarifa ambazo za kweli. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ambayo anaonekana amempakata mtoto, then ameandika caption fupi tu ambayo ameandika happy birthday to us, kwamba yani yeye amesherekea ama anasherekea sikukuu yake ya kuzaliwa kumbukumbu, lakini pia amepata mtoto. Kwa hiyo maanake ni kwamba hichi ni kitu ambacho kimetokea wakati Diamond Platnumz akikumbukia siku yake ya kuzaliwa, ndo siku hii ambayo pia Tanasha Donna ameweza kujifungua. Kwa hiyo maanake ni kwamba mtoto amezaliwa siku moja ama tarehe moja na baba yake ambao ndo leo Oktoba 2. Hivyo ndivyo ambavyo amethibitisha Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe kwa kuandika hivyo. Baadhi ya watu wamepita hapa na wamecomment, akiwemo Rayvanny ameandika congratulations, lakini pia Estukiz amecomment kwenye posti hiyo ambayo Diamond Platnumz ameipost na kuandika congratulations bro. Lakini Mbosso ameandika anasema kwamba safi sana dogo, naona unafata njia zangu, kila nikifunga goli unachomoa, good boy. Ndivyo ambavyo ameandika Mbosso. Lakini pia Danzaki anasema kwamba mashallah, then akamalizia kusema congrats. Lakini comments nyingine ama watu wengine ambao wamecomment ni wengi, mashabiki na watu ambao pia wanamfuatilia Diamond Platnumz. Kuna mtu anajiita Dangote Platnumz anasema welcome to the world. Lakini Hami Boy TZ yeye anasema Simba mate Simba young Simba for the first time, raha iliyoje. Sawa. Mwingine anasema kwamba nilijua tu Mondi ndo alichokuwa akisubiri, atakuwa huyo dogo kazaliwa tarehe 28 huko, ila leo ndo wame expose ili aonekane kazaliwa tarehe 1. Haya ni maoni yake ambayo ameyaandika. Mwingine anasema kwamba nakukumbusha tu, okay, anasema hongera Diamond.
Platnumz. Hayo tu ni baadhi ya comments kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Of course alikuwa hajaposti chochote kuhusiana na birthday yake ama kuhusiana na kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, lakini muda mchache uliopita ameposti kuashiria kwamba amepata mtoto ambaye ni wa kiume kutoka kwa Tanasha Donna, na amejipongeza ama ameweka ujumbe kuhusiana na mtoto huyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo baba na mtoto wamezaliwa siku moja ama wamezaliwa tarehe moja. Sasa hii ni kwa mujibu wa yeye mwenyewe Diamond Platnumz ambaye amethibitisha na kuweka picha hiyo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, na ni good news ama taarifa njema tunasema kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hongera kwa Tanasha Donna, lakini pia kwa Diamond Platnumz kwa zawadi ya mtoto mwingine ambaye amemleta. Familia inazidi kuongezeka ama familia inazidi kuwa kubwa ya WCB, lakini pia tusubirie kuona kwamba mtoto ni jina gani atapewa baada ya kuzaliwa ama baada ya kuletwa duniani, ni jina gani ambalo atapatiwa. Tutakupa updates kupitia hapa hapa kwa sababu wakati anakaribia kujifungua Tanasha, Diamond Platnumz aliwahi kuomba watu wamchagulie mtoto jina. Sasa inawezekana maybe ambalo watu walipendekeza ama jina ambalo yeye ataona kwamba ni zuri kwake na atampatia mtoto wake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kinasubiriwa kwa sasa hivi, lakini pia updates nyingine kuhusiana na party ama show, kama kuna chochote, ni wapi itafanyika, bado tunazisubiria na nafikiri zitatoka ama watazitoa wahusika wenyewe akiwemo Diamond Platnumz, kwa sababu haijawekwa chochote ama information yote kuhusiana maybe kama kuna party ya Diamond Platnumz ni itafanyika wapi, bado hajasema ama bado hajaweka wazi chochote kuhusiana na issue hiyo hapo. Kwa hiyo ikitokea kama atakuwa amechapisha, basi tutahakikisha kwamba tunafuatilia na utaweza kufahamu ni wapi ambapo itakuwa ikifanyika, ili kama uko maeneo ya karibu na kama utakuwa invited ama ni vipi utaratibu utakavyokuwa, basi utafahamu kupitia hapa hapa Dundee TV. Sasa huyo atakuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni wa nne kutoka kwa Tanasha Donna, ukichukua wawili ambao alifanikiwa kupata akiwa na Zari the Boss Lady wakati walipokuwa kwenye mahusiano, lakini pia Daylan ambaye alimpata akiwa na Hamisa Mobetto, na sasa hivi huyu hatumfahamu jina lake, sasa amepatikana akiwa na Tanasha Donna. Kwa hiyo idadi ya watoto wanne ambao yeye mwenyewe pia ameshawahi kuwataja ama huwa anawazungumzia, tukiacha wengine pengine kama watakuwepo idadi, basi siku moja itakuja kufahamu ama itakuja kuongezwa listi ya watoto. Kwa hiyo ukijumlisha na zile story ambazo zilikuwepo kwamba mtoto huyo ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana kuweza kuzaliwa, kwamba kuna chumba ama room ambayo ametengewa maalum kabisa ambayo mtu yeyote haruhusiwi kuweza kuingia huko isipokuwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, yani mama watoto pamoja na baba. Mtu mwingine yeyote haruhusiwi ama hatotakiwa kuweza kuingia kwenye chumba hizo. Ni taarifa ama ni story ambazo zinazungumzwa kuhusiana na mtoto ambaye alikuwa anasubiriwa, lakini pia mashabiki na wapenzi wengi ambao waliwahi kuweza kumpa jina mtoto huyo, lakini pia wengine walikuwa wakitamani sana kuweza kumwona Diamond Platnumz akioa sasa ama akifunga ndoa, ama hata mama yake pia ameshawahi kusema kwamba ndo zawadi pekee ambayo anaisubiri sasa hivi kutoka kwa Diamond Platnumz. Vitu vingine vyote tayari ameshamfanyia ama vitu vingine vyote tayari ameshakwisha kuvifanya. Kitu ambacho hajakifanya ndo hicho, kuweza kumfungisha ama kuweza kumhakikisha kwamba mtoto wake sasa anaoa na anaingia kwenye ndoa Rasmi. Of course ukizingatia na umri ambao pia anao Mnyamwezi, namzungumzia Diamond Platnumz, leo amefikisha miaka yake 30 kabisa ambayo imejaa. Comment yako ni ipi ama una chochote ambacho ungependa kuweza kuzungumza kuhusiana na hiki? Ni vyema pia heri kuweza kumtakia Diamond Platnumz, lakini pia mtoto wake ambaye amezaliwa naye siku moja ama tarehe moja ya leo Oktoba 2. Ruksa kabisa, andika hapo chini then itakuwa ni fresh zaidi. Una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi kwenye issue hizi binafsi, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanimention ama ukanicheki na tumia jina moja tu la Realboy F R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Happy birthday kwa Diamond Platnumz once again and Young Lion kama ambavyo yeye mwenyewe anamwita. See you next time.